Wa MC Petit awa na kati ya Dodoma lelo naza na kati ya Dodoma Ayoma Television baza awa koloba na MC Petit olingi koyoka maloba ya bien oyoki yango ya bien danger fiko fiko fio fioko maleke fioko maleke fiko fio anaanza fili.
Furaha iliyoje kuwako ndani ya makao makuu ya nchi adhimu ya Tanzania. Yes, kwa mara nyingine tena ndani ya Idodomia, Dodoma. Ayoma TV tuko hapa, niko na wana michezo wenzangu, niko na mashabiki nguli wa soka ambao wao timu zilipo nao wapo. Niko na wenyeji wa Dodoma Jiji hapa hapa, tuko na wekundu wa Msimbazi. Nadhani sura nilionayo hapa si ngeni miongoni mwa wafuatiliaji wengi wa kandanda soka. Tunaizungumzia kabumbu. Kwa wakati huu uko nami Super Diego Nixon Bon, niko na Master Nangai, MC Petit, mutu ya watu. Tupe kwanza salamu ya nyumbani.
Master nanga mbote bana Dodoma. Ehe, eza kitoko bana Dodoma nyoso basepeli basepeli na nini? Basepeli kozomona ekpena na ya ekpe na biso Simba Sports Club baza na kati ya Dodoma. Watu yote ya Dodoma banafurahi timu yao pendwa, timu ya Simba iko hapa Dodoma. Nilikuwa naongea na nimefanya vile batu banaongea tafiti, nimegundua kitu moya. Simba ikiwa Dodoma, biashara inapanda sana.
Uchumi huo.
Watu wote mabodaboda wanapiga sana vichwa. Ukienda mwenye magesi zimejaa wote, mahoteli wote imejaa. Kila mtu ambaye anafanya biashara, biashara yake inakuwa bie. Ila bakikuya matimu ingine hapa hapa Dodoma, usalama inaongezeka. Jeshi ya polisi inatapakaa kwa sababu juu ya kitu gani? Vibaka inakuwa mengi, fujo mutani inakuwa ya juu matimu ingine, ila Simba usalama ya juu sana.
Bwana MC Petit haishiwi mbwembwe, haishiwi visa. Na kwa wakati huu tulikuwa tunaangazia mchezo dhidi ya wenyeji Dodoma Jiji kutokea hapa hapa Wali Mazabibu wakikaribisha timu kutokea Dubai. So walipokuwa wameweka kambi huko ya kujifua vikali kabla ya kuja kurejea kwenye mbio za ligi kuu Simba Sports Club. Simba imekuja huku bila kinara wa assist wa ligi kuu mpaka hivi sasa na assist zake 12. Yaani anayemfuatia hapo ana assist 7 mbali. Lakini mmefunga safari mkiwa mna nyota wengine wapya na wengine tofauti tofauti. Pengine ikawa mwana Simba unaipokeaje? Chama hayupo na mmekuja huku mkiwa na benchi la ufundi ambao limeongezwa nguvu siku za hivi karibuni.
Kwanza nimeombe Chama aweze kupona kizuri ili kuweza kurudi mwenye timu yake, kwa sababu Chama akiwa uwanjani ni mpaka watu wa timu pinzani wanafurahi. Bana Yanga banafurahi bakiona vile Chama akiwa ndani. Kwa sababu juzi Chama ametolewa, sio tu watu ya Simba hadi watu ya Yanga walalamika. Uliza hata ikijua hii, hamna mtu Yanga alalamika. Mtu Yanga huyu hapo pembeni alalamika. Mtu Yanga hapo pembeni juzi alikuwa ananiambia mnimwacha Chama itakuwa kitu gani?
Ndio.
Ozomona kwa sio tu Chama, sio tu mchezaji ya Simba. Chama ni mchezaji ya watu matimu yote banapenda kuona jinsi Chama ambao akiwa anafatana na football. Kwa hiyo sasa tunasikia uchungu kwa sababu ya uwezo yake Chama, lakini vile vile ukiongelea juu ya mtu gani, juu ya Chama na juu ya Simba. Simba ni timu ambao imetengenezwa kwa mfumo ya wachezaji yote. Kwa hiyo tunachia kitimu. Simba ni kama Barcelona.
Pasi nyingi.
Barcelona inimutandika Real Madrid juzi goli 3-1. Madrid ambayo inayo Kroos, inayo Modric, inayo Camavinga, inayo mtu gani? Benzema, lakini imepigwa na kina Gavi,
Pedri.
Pedri pale mwenye mule ndani. Msomo na Master Nanga. Sasa ndo kaa Simba. Kesho watu wataona maajabu Simba ambayo inapata ushindi mwenye timu ya ugenini, mwenye timu ambao inakuwa karibu sana, timu ambayo ni tawi ya mutani. Tunamutandika bila wachama, tunamutandika bila wafiri, tunamutandika bila wasako, tunamutandika bila wa Master Nanga Inonga, tunawatandika bila ya wachezaji wengi sana, 9 hawako.
Hiyo ndo Simba.
Bwana MC Petit hapa anatuambia kwamba Dodoma Jiji ni timu ambayo iko karibu zaidi na mtani wake, na tunafahamu kwamba yeye ni Simba na mtani wa Simba ni Young Africans. Una usahihi na hili unalozungumza?
Iko wazi Master Nanga. Dodoma Jiji alicheza na Yanga akafungwa goli 4 msimu ambao imepita. Wachezaji wa Dodoma Jiji baada ya mechi wakaomba maselfie na wachezaji wa Yanga wakawa wanafurahi basepeli. Dodoma Jiji akacheza na Simba mwenye uwanja tulikuwa tukawashinda goli 1. Walilia, wengine wakazimia, mpaka wengine walipoteza ndugu zao maisha. Sasa angalia, kwa nini waumie kupoteza na Simba, wafurahie kufungwa na Yanga tena goli 4. Goli 4. Sasa hamuna football wanamuna hiyo.
Football.
Timu ikipoteza lazima iumie.
Ndio.
Hamuna timu inapoteza inafurahi. Hamuna mwenye dunia wote. Ila sasa wakicheza na Simba wakalia, wakalia hadi machakula hawajakamatana nayo. Ila waliocheza na Yanga wakafungwa goli 4, basepeli mingi, wakafurahi, utafikiri kama vile wataka kutoa mtu na nili sherehe. Sasa unaweza kuangalia hii unagundua hii tawi yao.
Hii ya kwao
Ko kesho tutatia, kesho ni Simba versus mini Yanga.
ni Simba. Kesho MC Petit anatuambia hapa mchezo ambao mnafikiri kwamba ni Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club, yeye anakataa, anatuambia kwamba kesho ni nani na nani.
Ni Simba versus mini Yanga.
Amemaliza namna hiyo. MC Petit, Manula amekuwa na makosa kwa mechi iliyopita hapa na yamewaibua wadau wengi wa soka wana Simba hususan kwamba Manula inakuwaje, lile sio goli la kufungwa kwa kipa wa daraja lake, na wachambuzi na wadau wa soka wengine wameona sasa huu ni wakati wa Manula pengine kupata changamoto kutoka kwa magolikipa ambao wanachuana nao. Binafsi kwenye kikosi chako pale unazungumziaje performance ya Aishi Salum Manula ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi?
Kwanza hamuna goalkeeper kama Manula hapa Tanzania.
Kabisa.
Hamuna kama yeye. Na goalkeeper mzuri asifi kwa ubora yake tu. Sange magoli ile wa ajabu ile. Angalia wakina Buffon, wakina Tastage, wakina Manuel Neuer, wakina Van der Sar, wote utakutana na wako na magoli wa ajabu wa namna ile. Kwa ni vitu wa kawaida. Nafikiri pia mwalimu kumchezesha ile sana inapelekea mtu anakamata saa nyingine na uchovu. Akili nao kuna muda inafikiri kama mwanadamu anahitaji mwenye kitu gani? Mwenye kitu wa kupumzika.
Ndio.
Kwa sasa siwezi sema goli alofungwa Manula juzi ndio imeondoa ubora wake. Hamuna. Manula ni goalkeeper, magolikipa yote wanafanya mazoezi kwa kuangalia video wa Manula.
Sahihi MC Petit.
Manula anapeleka Simba robo finali mara 4. Nani mwingine? Nani mususu azali lokola Manula azate? Hamuna mtu gani? Simba imeingia robo finali Afrika, hamuna timu iliingia. Imeingia makundi Afrika. Kuna timu tangu mwaka mwenye 96 mpaka leo mtu amezaliwa, amesoma shule, amemaliza, ameoa, amekamata mke, ameachana naye akaoa ingine, watu wajengea makundi. Ila Simba iko mtu gani? Manula amepeleka Simba. Kwa Manula ni goalkeeper mzuri sana.
Ukiambiwa utaje orodha ya magolikipa bora kuwashuhudia ndani ya ligi kuu, Manula anakaa nafasi ya ngapi kwako?
Nafasi wa juu, mtu amepeleka timu internationali level ambayo amona timu nyingine imefikia, utafanisha na mtu gani? Records. Hamuna mtu mwingine unafanishana naye.
Hivi sasa Manula anakutazama Kikongo, unawezaje ukamwambia ukasimulia ubora alionao kwa lugha ya nyumbani?
Yo master nanga ya Manula, yo moto oyebi ndembo. Yo Manula oyebi ndembo, mutu mususu azali lokola ye Tanzania ezate. Ezate mutu mususu azali lokola yo, ye oyebi mingi, yo ozali kolo.